Moja katika maradhi mabaya ambayo kwamba yameenea katika jamii yetu, nayo ni maradhi ya hasad. Ndio sababu ya kuondoka baraka katika jamii, ndio sababu ya watu kukosana, ndio sababu ya mabalaa mingi ambayo kwamba tunayaona katika jamii zetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoizungumzia akaipa sifa ya alhaliqa, asema ni yenye kunyoa. Maradhi ya hasad ni maradhi ambayo kwamba yananyoa. Kisha akasema la aqulu haliqatu sha'r, sisemi kuwa yananyoa nyele, walakin haliqatu din, yananyoa dini. Ndipo pale mtu unafanya ya kufanya amali unazifanya, lakini huoni natija yake kwa sababu ya maradhi ya hasad ambayo kwamba yapo ndani ya moyo wako. Na maradhi kama haya yanapokuwa katika moyo inajulisha suu adab ma Allah, kwa mtu hana adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha mtu huyo ni mkosefu wa adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hasidan li ala ni'mati atadri ala man asa'ta al-adab asa'ta ala Allah fi hukmihi li'annaka lam tarda li ma wahab, kama anavyosema mshairi. Unapokuwa na hasad ni kama unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijaridhika na kile ulichokigawanya, sijaridhika ya Rabbi kumpa fulani kingi kuliko mimi. Ni suu adab ma Allah Subhanahu wa Ta'ala.